And tumeonyesha umoja how much kwamba tunatamani mziki wetu uwe na kiwango cha aina gani.
Oh yeah.
So yeah, we are happy. Yeah.
Oh yeah.
Sawa, nani? Hii nahisi itakuwa kwa mara ya kwanza unaenda kushare stage na kwanza A list ya wasanii wa East Africa, lakini pia kuna Rema, kuna Fally na wasanii wengine.
Yeah.
Mimi nataka kujua tu hapa kitu ambacho wewe leo utajifunza leo na utakitumia kwenye kazi zako za kimuziki.
I think vitakuwa vingi vya kujifunza, nasubiria tufike ili tuone, lakini mimi kama mimi sina shughuli ndogo. Tumetumwa kufanya biashara na lazima dunia ione kwamba leo kama Trace anakuja kutuheshimisha hapa, basi wasanii wa Tanzania hatuna swala dogo. Kama ulivyoona kuanzia entrance, wasanii jinsi tulivyofika, kila mtu kaja na mikogo yake, kuanzia maandalizi and of course watu wengi sana nimeshuka kule, nimeshuka kule chini, watu wamejipanga sana kwenye show
Oh yeah.
Msanii,
sana, yani watu wamejipanga sana, so niwaambie tu mambo yatakuwa mazuri. Yani leo bendera tunainyanyua hivi,
nini kinakupa uoga kwenye stage?
hakuna, ni mambo madogo.
Uogopi chochote? Eh?
Mimi naomba uniambie, najua wasanii ni wengi na kila mmoja ameandaa show yake. Natamani uniambie kwamba nikiketi pale baada ya show yangu pendwa ambayo ni namba moja, ni show gani ambayo unatamani uikae uiangalie unasema kabisa kwamba una enjoy?
Bro,
RJ the DJ yuko hapo.
Je, umekaa?
Show zote natamani sana, show zote nizione zote, yani wakiweza hata wanawake wa kwanza kuperform afu nikakaa niangalie wengine, nitashukuru. Natamani sana niangalie show zote kwa sababu naamini kwa kila msanii nitajifunza kitu.
Leo Tanzania tunawakilishwa na NANDY na Zuchu kwa upande wa wanawake na Abigail Chams.
Na Abigail
Kuna namna mmejipanga kutuonyesha kitu fulani cha tofauti ma queens wetu pale?
Nakwambia hivi watu wawe live. Yani tumekuja kama Tanzania.
Oh yeah.
Tupo kitanzania.
Yani tuko kitanzania. Yeah.
Ukiingia pale unakutana na gari za Diamond Platnumz zimejipanga pale, lakini pia wewe ulipokuwa unaenda airport uliondoka na msafara wako.
Yeah. Yeah.
Ile ilikuwa ni kuwatambulisha kwamba mnapokuja hapa wasanii wake sio kinyonge pia.
Sio kama tunataka, ni sio kinyonge. Yani sisi sio, yeah, yani ni tunataka vitu hivi viwe vingi ili na sisi tuonyeshe how much tuko serious na biashara na biashara inatulipa.
Nanyanyua mapanga.
Kwa unaona Bro Diamond kasafisha michuma ile imekaa pale. Rema akipita akisoma pale Simba, anauliza Simba ni nani? Diamond Platnumz. Kwamba tunaweza na tunaweza kufanya zaidi ya wanavyofikiria. Lakini kikubwa leo, yani watu wote wakae live waangalie, kiukweli tunaenda kuheshimisha nchi.
NANDY, nimeona comment yako kwa Dulla Makabila, umesema kwamba kabla hujaniunganisha na Freemason mshikaji wangu kwetu, ila umereply kwa Dulla.
Kwa Dulla Makabila. Okay, so comment ya mume wangu hiyo amepost picha yetu.
Sio kwamba ni wewe umecomment hiyo mambo ya Freemason?
No, I think ni leo hiyo comment, ndio? Aha, ni mume wangu alikuwa amepost picha yetu ya jana na ya zamani wakati ndo tumeanza mahusiano.
Ule mkora wa jana.
Picha yetu ambayo tulikuwa jana kwenye jet yake. Kwa hiyo nikaambia kabla hajaniunganisha na Freemason utani. Utani, yeah, ni utani.
Ah, okay, utani. So watu wana expect vitu vingi kutoka kwako, though vingi umeshawapatia. Yaani wewe umetembea kwenye majukwaa mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kitu gani cha tofauti sana leo NANDY? I mean cha tofauti, maana vingi ushavifanya.
Yaani ukiniambia kitu cha tofauti kila siku hatuji kama jana. Vitu vya tofauti vipo vingi. Umeelewa? Kwani ulinitegemea nitashuka na private jet? Ndio tofauti yenyewe.
Alo.
Kwa hiyo huwezi jua leo kwenye show naweza nikafanya, lakini kikubwa ni tufanye show nzuri, umeelewa, watu wafurahie kuanzia yani iwe top notch kuanzia kila kitu.
Sawa.
Na I hope itakuwa hivyo.
Any surprise ya msanii utampandisha?
Mimi nataka kufahamu
Subiri.
Baba Banaya.
You never know.
Ah, okay.
NANDY.
I'm ready.
Oh, hii issue imefanyika, I think inakuza pia game ya Bongo Flava.
Kabisa.
Nataka tufahamu wasanii wamekuja wengi sana.
Wengi.
Mmepanga vipi kwa ajili ya kutambulisha muziki? Wengine najua wameshaanza labda kutengeneza collab and stuff. Kwako ikoje kama msanii, lakini nataka kujua impact ya Bongo Flava in general.
Hii ni platform kubwa sana. Mfano kama mimi, sio wasanii wote wanapenda ukikutana mwarekodi, lakini mimi tayari nishakutana na wasanii wote hawa wakubwa jana usiku. And
Even Rema?
tulikuwa naye kwenye pool kule nyuma. Yeah, tulikuwa na kina Studio.
So tunatarajia kitu wewe na Rema.
Ndo tunaanza. Unajua huwezi tukafika tukasema hey, unajua pia wale wana protocol zao na sisi tuna protocol zetu.
Yeah.
We wish to do a collaboration, lakini cha kwanza mahusiano. Tumeonana, tumefahamiana, okay, you are NANDY, yes, okay, muziki wako nitausikiza zaidi au kama alikuwa usikilizi na vitu kama hivyo. Lakini nimefurahi ile privilege ya kwamba tushakutana na amejua kuna mtu anaitwa NANDY. Umeelewa?
Na anatamani kufanya kazi na mimi. Hicho ni cha kwanza. Alafu cha pili kinachofuata ndo kazi. Tuombe Mungu inshallah tutafika.
Sawa.
Kila la heri, NANDY.
Asante.